Mambo vipi Tanzania, mimi naitwa Justin Shedi. Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na leo tuko kwenye VVK, vituko vya comment, na ni sehemu ambayo tunachambua comment mbalimbali zinazofurahisha kutoka kwa mashabiki na zinazoelekea kwa mastaa mbalimbali. Na kama tunavyofahamu hivi sasa hivi mastaa wamekuwa wakitumia sana mitandao ya kijamii hasa Instagram kuweza kufikisha vitu mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo siku ya leo nitakuwa nikiongelea sana au nitakuwa nikisoma comment mbalimbali za kufurahisha kwenye mitandao ya kijamii. Na katika episode yetu ya leo niko na msanii Irene Uwoya ambaye ni mmoja kati ya wasanii waigizaji wakubwa sana nchini Tanzania, na kutokana na jinsi anavyopendeza, anavyojiweka kwenye mitandao hivi sasa amezidi kuwavutia watu wengi, na kila anapoweka post yake basi kunakuwa na comment za aina mbalimbali za kumsifia, mapovu na vitu kama hivyo. Na leo nimeamua kuweka comment zilizotokana na video yake ambayo aliiweka akiwa saluni hivi kama unavyoiona hapo, akiwa anacheza, akiwa anafurahia, anaimba na vitu kama hivyo, akiwa ametoka kujiremba na vitu kama hivyo. Na baadaye baada ya kuposti comment hiyo, posti hii hapa unayoiona hivi sasa, kulitokea comment za watu wengi sana zilianza kutokea kwenye mitandao ya kijamii humo. Kwenye sehemu ya comment nipo na mimi nikaweza kuzichambua comment ambazo zilikuwemo humo. Kwa hiyo twende pamoja mwanzo mpaka mwisho, na usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta kwa sababu ni sehemu nzuri. Hii ni VVK, vituko vya comment. Baada ya kuanza kuposti Irene Uwoya, kuna mtu akaandika umri unaenda, umri unaenda wewe, you have to change your lifestyle. Akatumia neno tusi pale, tunakuona mzuri ila sisi ndo wazee wa kuziba palipotoboka, tunakuona bibi kizee anayefanya ukahaba, sura lako umeliweka staili ya kikahaba, ndo maana na kuona chupi tu. Hivi mtu anaandikaje comment kama hii jamani kwa mtu? Ndo kama ushauri unapotolewa hivi sasa. I don't know man. Irene Uwoya mwenyewe aliona comment hii na sure ikamgusa sana na akaamua kujibu asante ubarikiwe, akaweka tu comment kama hiyo hapa, akamtagi jamaa na vitu kama hivyo, na watu wengi sana wakawa wamereply pale kumtukana jamaa na vitu kama hivyo, ikawa ugomvi mkubwa. Lakini mwingine tena akaona haiwezekani, akamwambia dada, una sura kubwa kama jeneza la manispaa. And akapata like za watu 21 kwenye comment yake hiyo, kwa maana yake waliweza kumshabikia, waliweza kufurahia kitu alichokisema. Mwingine akasema, akaandika hufanani kabisa na Waafrika akaandika hufanani na Waafrika kabisa. Oh, nachoka mimi jamani, najisikia uvivu. Mambo mengi muda mchache. Ngo mtu hafanani na Waafrika kwa sababu ya video hiyo unayoiona. Umeona bwana we. Mwingine katika kuangalia na vitu vingine akamwambia huo ulimi ukausugue vizuri. Sikuwa nimefahamu, inabidi niuzue, hebu tu check kwanza ulimi umefanyaje, kwani ulimi una tatizo lolote? Na huyu alipata like moja tu ya watu, hamna mwingine aliyeweza kumsupport kwenye hicho. Akamwambia huo ulimi ukausugue vizuri. Kwa hiyo ana ulimi mchafu au ulimi umefanyaje au una rangi, sijaelewa. Mwingine kwenye sehemu ya comment aliweza kuandika kitu kingine, akaandika midomo ya kunyonyea. Du, akaweka neno fulani. Kwa hiyo wasanii wanavyoweka vitu zao kunakuwa na vitu vingi sana, lakini huyu akaona tu hii ni midomo ya kunyonyea. Siwezi kutamka ile neno kwenye kipindi changu, utaniharibia of course, siwezi kulitamka. Mwingine akaandika unatumia muda mwingi kukunja kunja mdomo, hebu kuwa nomo mamangu, mbona unabaki kuwa mzuri tu? Kukunja kunja mdomo unajiharibia bure na kukupotezea uzuri wako. Maybe anaukunja anataka aweke kwenye begi ya safiri nao, nani anafahamu? Joking. Kwa huyu akawa ametoa ushauri wake kwamba Irene anakunja kunja sana mdomo, na mimi sidhani kama ni tatizo kwa wanawake kukunja kunja mdomo, unless kwa huyu jamaa ilikuwa ni tatizo na alikuwa ni mwanaume. Mwingine akaona anafanana kama yule mambo ya kunyonya nyonya. Alivyoona midomo hiyo akasema, una mdomo mzuri wa kunyonya wida. Wida, bangi au weed, I don't know man. Watu wanawaza mbali sana. Mwingine akaandika hiyo mikope kama uchi wa farasi. Damn.
I don't wanna be star anymore. Yaani kwa ninavyozikiona hapa sihitaji kuwa star tena, kwa sababu hizi comment ukizisoma na ukazijibu, damn, unaweza ukajikuta una hali mbaya sana. Mwingine akaandika, unatamanisha mwanamke wewe, nitakutafuta siku moja, sijui unasemaje. Kwa hiyo huyu kijana kwenye mawazo yake alifikiri Irene Uwoya ataweza kujibu pale, nimekubali, tutaonana siku moja jamani. Akaandika kwenye comment, at least angeenda DM man. Kwenye comment nani atakujibu? Kwa hiyo anyway, maybe huwezi kujua bahati yake ikamdondokea au vipi. Mwingine kutokana na clip hii hapa alikuwa akiimba wimbo, basi yeye akasema Irene wangu huwa ni mzuri, sema tu Mungu alimpa sauti nzito kama bezi, ya bezi kama sabufa. Jamani, huyu ni mwingine akaza, hey, Irene Uwoya ana sauti ya bezi kama sabufa. Watu wanajua sana kucomment kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni episode ya kwanza kabisa ya VVK vituko vya comment, na itaendelea, itakuwa ni mwendelezo. Kama unahisi una sehemu yoyote unahitaji msanii yote tumuongelee kwenye comment zake, basi dondoka sehemu hapo chini, andika jina lake, then tutaweza kuzisoma comment zake kwenye hapa hapa VVK vituko vya comment. Mimi naitwa Justin Shedi, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, Justin Shedi JUSTINSHED kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane tena, hii ni VVK yo. Peace.